Rais pia kupitia mfuko wa pembejeo tunatoa riba ya 4.5% kuhakikisha kwamba vijana wanapata mitaji na waweze kuhakikisha kwamba wanaendeleza kwenye kilimo. Lakini eneo la tatu kwenye BBT ni programu ambayo inahusisha wakulima wadogo ambao karibu nchi nzima ni 72% ambao wengi wao wana mashamba madogo ya ukubwa wa ekari 2.5.
Ndio.
Sasa kupitia hii program, Mheshimiwa Rais ana program ya kuchimba visima 65,000 nchi nzima kwenye halmashauri zote, na kijana au vijana wanawake na vijana wote kuhakikisha kwamba wanafungiwa mifumo ya umwagiliaji katika eneo la ekari 2.5. Lakini eneo lingine kwenye BBT ni kuhakikisha kwamba kuna vijana wanaohitimu kwenye vyuo mbalimbali ambao hawana ajira, kuhakikisha kwamba wanaanzisha kampuni mbalimbali, lakini kwa ujuzi wao pia kuhakikisha kwamba wanakuwa wabunifu.
Ndio. Ndio.
Na hii program tumeanza kwa mfano kwenye tasnia ya pamba, tunaita BBT Entrepreneurship Scheme. Sasa BBT Entrepreneurship Scheme ni maana yake kwamba tumeajiri vijana 230 ambao tumeanza na tasnia ya pamba, na hao sasa wanakuwa kwa wakulima kuweza kuwapatia ujuzi kuhakikisha kwamba tunaongeza tija kwenye tasnia mbalimbali za mazao ya kilimo. Kwa hiyo katika mwelekeo wa kilimo biashara ni kuhakikisha kwamba lengo kubwa ni kupunguza umaskini na kuongeza vijana ambao vijana ni wengi. Kwa mfano ukiangalia kwa takwimu